Spika wa County Assembly ya Bungoma. Kuamkia asubuhi leo nimepata ujumbe ya kwamba Mheshimiwa Obama, MCA wetu wa Kamukuywa Ward, alipigwa jana risasi na maaskari. Nikaenda hospitali nikampata, nikamuona, nikaona akipata majeraha. Alipigwa risasi kaingia kwa mguu ya right, ikatokea ya kushoto. Ana majeraha kwa miguu yote mbili, hawezi akasimama kwa hiyo hali. Hata kitu ya kwanza ni kuambia waheshimiwa wenzangu, poleni sana kwa mwenzetu kupata hii majeraha. Ya pili, watu wa Kamukuywa na familia yake, poleni sana. Shida yenye tunayo hii yenye ilifanyika jana ni kwamba vile tumeelezewa vizuri sana, ilikuwa maaskari kupita 50 kwenda kushika mtu mmoja. Mimi nimekuwa wakili miaka 20 sasa. Kama alikuwa amefanya makosa, kuna njia ya kumshika na aende kwa police station. Na hii kitu ilifanyika usiku mwendo wa saa 3. Kupiga mtu risasi mpaka kwa hiyo hali yenye mmeona hiyo gari. Hiyo risasi yenye ilipigwa kwa mahali penye driver anakalia ilikuwa ya kumuua. Hasa hii kitendo kama sisi waheshimiwa tunaishutumu sana na haturajii tufanyiwe tu ambao wanafanya uchunguzi. Polisi afanye uchunguzi yenye makosa yenye amefanya inawezekana. Kwangu ni uchungu sana kama mheshimiwa wangu wa Kamukuywa. Kwa familia poleni sana.
Tusiambie ya kwamba askari wanafanya uchunguzi. Sisi tunataka yule ambaye alipiga risasi Mheshimiwa Obama anajulikana. Maaskari walikuwa hapo zaidi ya Land Cruiser 8 walijihami. Ni mpango ambayo ilipangwa kuanzia mchana, kuanzia saa 8 ikapangwa mpaka hiyo masaa saa 5. Walidhani ya kwamba hiyo marisasi yote ambayo walipiga ilimaliza Mheshimiwa Obama. Ndio manake wamepata habari ya kwamba Mheshimiwa Mungu alimnusuru, yuko hai. Ndio kwa sababu wanaanza kutuzungusha, wakitupeleka huku na huku, wakisema ya kwamba wanafanya uchunguzi. Maaskari wenyewe walikuwa hapo Land Cruiser 8.
Mheshimiwa mwenyewe leo asubuhi ametuambia aliwapea wa kwanza wakamalizana, wakafuata wa pili wakamalizana. Sasa inaonekana ni kama mpango. Sasa walimfuata watatu.
Kuamkia asubuhi wa leo tumepata ripoti ambayo imetuhuzunisha ya kwamba mwenzetu alipigwa risasi. Tumefuatilia uchunguzi na mambo ambayo tumeona ni mambo ambayo sio mzuri. Tunajua makosa Kenya hii ipo, lakini mambo ya askari ni kwamba kama umeona mtu anakosa, wewe shika yeye, upeleke mkono wa sheria, uchukue nafasi yake. Lakini yale ambayo ilifanyiwa Mheshimiwa Obama, hiyo ni kinyume ya sheria. Na katika kufikiria kwangu na kuwaza kwangu, naona ni kwamba kuna uadui ndani yake. Kwa ajili hata kama hujalipia ushuru kitu, huwezi pigwa risasi. Risasi ni kwa mhalifu ambaye pia ako na bunduki pengine, lakini mwenzetu kama mheshimiwa hakuwa na risasi, na maafisa wa polisi wakatumia nguvu mingi mpaka wakamchapa risasi.